Kwenye KTN News, kwani tutakuwa tunakupa taarifa pindi tutakapokuwa tunazipokea kwenye chumba chetu cha habari. Karibu mtazamaji kwenye mada ya leo ambapo tunaangazia afya yako, na hapa kwenye studio ninaye Daktari Kibet Shikuku. Karibu sana kwa kufika.
Asante Agnes.
Utakuwa unatuelezea kuhusiana na hemophilia. Mtazamaji, hapo jana Kenya ilijiunga na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya hemophilia. Hemophilia ni hali ambayo mtu anavuja damu kupindukia. Karibu sana daktari.
Asante Agnes.
Wakati tunapozungumza kuhusu hemophilia, wewe kama daktari ni nini haswa?
Asante. Aha. Hemophilia haswa ni ugonjwa kati ya magonjwa ambayo mtu anavuja damu, na ni ugonjwa spesheli kwa sababu neno hemo inamaanisha damu, philia ni kupenda, ni love. So ni kule kupenda kuvuja kwa damu, na kuvuja kwa damu yenyewe ni kwa sababu ya kukosa chembe chembe ambayo inasaidia kugandamana kwa damu. Ndipo sababu tunasema hemophilia ni ugonjwa ambao damu unamwagika tu, unaendelea kumwagika bila kusimama. Na wakati mwingi si lazima uvuje damu kwa sababu kitu kimekuguza. Unaweza kujipata tu umemwaga damu, na kuna sehemu tofauti tofauti ambayo damu inaweza mwagikia.
Na wakati sasa, wakati unaposema kwamba wakati mtu anapopata hemophilia, wakati ile damu inapovuja, sio lazima uwe labda umekwaruzwa ama umekatwa. Wakati huo damu itakuwa inatoka wapi?
So utapata kwamba ugonjwa wa hemophilia vile nimeelezea ni kwa sababu ya kukosa chembe chembe hii ya kusaidia kwa kushikana kwa damu. Na labda ni mzuri niseme kwamba uwezo wetu wa kuweza wa kutengeneza clots ni kwa sababu tunapata hizi proteins ambazo ni chembe chembe yenye inatusaidia kuclot, na hiyo proteins inatengenezwa ama inakuwa programmed through the X chromosome. So the X chromosome ndio inatupatia uwezo wa kuweza kutengeneza hizi proteins. Ndipo sababu ugonjwa wa hemophilia inaathiri wanaume zaidi kushinda wamama, kwa sababu mwanamume ako na one X chromosome. So mwanamume ako na X and Y, then mwanamke ako na XX. So ugonjwa huu ambaye inaathiri wanaume zaidi kwa sababu ya kupata an X ambayo haiko sawa, ni kwa sababu ukikosa hii uwezo wa kutengeneza hizi chembe chembe, then inaku expose, unaweza kubleed kwa urahisi na unaweza kubleed sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, wagonjwa wengi ambao wako na hemophilia haswa wanavuja damu kwa viungo, joints. So unawapata zile joints ambazo zinatembea kwa mwili, knees, elbows, ankles, kule chini, wrists. So sehemu tofauti tofauti ambayo ina uwezo wa kutembea inavuja damu. Sehemu zingine ambazo inaweza kuwa ni sehemu za hatari zaidi ni wakati unavuja damu kwa ubongo. Unaweza pia vuja damu kwa laini ya chakula. Unaweza vuja damu kwa mapua. So unaweza vuja damu sehemu yoyote ile. Ndipo sababu tunasema kwamba ugonjwa huu hauhitaji labda uguzwe na kitu ndio uweze kuvuja damu. Unaweza kuwa tu umeketi vile tumeketi hivi na damu inaanza kuvuja.
Damu inaanza kutoka.
So hawa wagonjwa wanakuanga na kitu tunaita aura, wanakuwa na sensation ambayo inawaeleza kwamba sasa karibu damu ianze kutoka sehemu hii, na wakati huo then tunawapea mawaidha jinsi ambavyo wanaweza kujichunga ndio hiyo damu isiendelee kumwagika.
Na wakati unaposema kwamba yule mgonjwa ama yule mtu aliye na hali hii anapohisi kuna kile anachokihisi mwilini na kujua kwamba hiyo ni damu inaenda kutoka, anahisi nini haswa?
So mara nyingi jinsi ambavyo nimesema, watasikia kitu inaitwa aura. Kuna ka sensation, ataanza kusikia kitu kwa joint, including kuhusu uchungu utakuja kwa uhakika.
Uchungu hivi ama nini?
Na uchungu wenyewe utatokana na nini? Utatokana na damu kujazana kwa lile sehemu ya joint. Ile space ya joint itaanza kujaa damu na itaanza kufura, movement itapungua.
Joto litazidi lile joint, ile sehemu itakuwa na joto ya kutosha na uchungu mwingi ambaye itafanya hiyo sehemu isiweze kutumika.
Mwilini ama katika ile sehemu.
So but wataanza kusikia lile sensation before. Then sasa kuvuja damu itaendelea na hiyo inakuwa shida. Lakini hiyo inategemea kwa sababu hiyo ni wakati ambapo mtu ameanza kukua. Mtoto mdogo ambaye amezaliwa pia.
Hata hapo nilikuwa nikuuliza waathiriwa wako tangu kuanzia umri upi? Labda ni kuanzia kuwa mtoto ama hali hii pia inaweza kukupata wakati uko katika umri wa utu uzima.
So utapata kwamba ugonjwa wa hemophilia, kwa sababu mama ndiye amebeba lile gene, na akipea mtoto wake wakati ambapo anapojifungua mtoto, kwa sababu ya kupitia kwa uzazi, ile pressure ambayo atapitia wakati anapozaliwa, anaweza kujipata kichwa yake itaanza kuvimba kwa sababu ya damu kwa accumulate kwa sehemu ambayo tunaita the scalp. Na ile accumulation inafanya hii scalp inakaa kama tower head.
Inapata mwinuko.
Kuna mwinuko ambayo inakuwa ya zaidi kushinda ya kawaida.
Kuna kilima fulani.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati ambapo tunapokata lile umbilical cord, utapata mtoto anavuja damu zaidi. Huyu mtoto si mtoto wa kawaida. Damu itaondoka zaidi kushinda mtoto wa kawaida. Wakati tunapoanza chanjo, ile chanjo la kwanza, utapata anavuja damu kwa lile sehemu kushinda mtoto wa kawaida. Akianza kutembea kule kutambaa, sehemu ambazo zinakuja into contact with pressure areas ama hard surfaces, anaanza kuvuja damu sehemu hizo. So huyu ni mtoto ambayo hayuko na dalili za kawaida. Wakati ambapo anaanza sasa kuwa active, then unapata kwamba anaanza kuvuja damu zaidi. Wakati meno inapoanza kutoka, pia anaanza kuvuja, kuota kwa meno, ama wakati meno inatolewa, wakati anaanza kutairiwa.
Kuota kwa meno.
So haya mambo yote yataanza tu kuonekana peke yake. Na shida ni kwamba inaonekana kwa vijana kushinda wanawake.
Kwa watoto wa kike.
Hilo ndilo shida.
Sasa tuko hapa kwa huyu mtoto ambaye sasa ni mtoto mchanga amezaliwa, na sasa dalili kama kulingana na jinsi ambavyo umeelezea, kama ni umbo wa kichwa ni tofauti, kuna vile anafura, kwa hizo ni dalili. Huyo mtoto sasa atapata matibabu ya aina gani?
Wakati ambapo tutagundua kwamba mtoto kama huyu ameonyesha hizi dalili,
Na hizo dalili zinajitokeza mara siku za kwanza kwanza, ama ni wakati labda mama asharejea nyumbani?
hata inaweza onekana from immediately baada ya kuzaliwa.
Siku tu.
Yeah, ushazaliwa tu, kwa sababu wakati unapozaliwa hiyo kichwa itakuwa imekuwa ndefu ama refu kushinda ya kawaida. Ama wakati wanapokata umbilical cord unaona damu inavuja zaidi kushinda mtoto wa kawaida.
Kupita kiasi.
The moment unaanza kuona hizi vitu, hizi dalili, then jua kwamba kuna jambo ambalo sio nzuri. Tuko na tofauti tofauti za aina tofauti tofauti za hemophilia. Kuna hemophilia ambayo tunaita hemophilia A, kuna ingine tunaita hemophilia B, na kuna ingine tunaita hemophilia C. Hizi aina za hemophilia ni kwa sababu ya kukosa chembe chembe tofauti tofauti ya clotting factors. Clotting factors zimepewa numerical numbers, na hemophilia A inakosa factor number 8. So faktari namba 8 inakosa kwa hemophilia A. Hemophilia B wanakosa faktari namba 9 na hemophilia C wanakosa factor number 11. Hemophilia A ndio linapatikana kwa wingi zaidi within a general population. 80% ya hemophiliacs ni hemophilia A. 20% ni hemophilia B. Hemophilia C ni ugonjwa ambao unaathiri watu kutoka kule Israeli, the Jews, Ashkenazi Jews, ndio wanaathirika zaidi na hemophilia C. So ugonjwa wa hemophilia C sio letu, ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengine. Haijulikani, unaweza pata umezaliwa kule ama umeoa mtu kutoka pale na ukajipata na hemophilia C.
Unapata hiyo na hiyo hali.
Lakini baada ya kusema hivyo, utapata kwamba hemophilia pia tuna kitu tunaita severity. So that mtu ambayo akona completely no clotting factor, clotting factor ni zero, tunasema ni severe. Huyo anaweza vuja damu wakati wowote. Yule ambayo ako na mild, ako na kiwango kidogo ya factor ya kusaidia kuganda.
Cha kuganda kwa nini?
Then kuna yule ako mild.
Yule yuko mild anaweza kuishi maisha ya kawaida, lakini akikatwa wakati wa kutahiriwa, wakati meno inaota ama wakati meno inatolewa, unapata mtoto kama huyo anaanza kuvuja damu zaidi. So huwa tunasema hivi, wakati ambapo hizi dalili zimeonekana wakati wowote ule, lazima tukupime ndio tujue uko na hemophilia ipi, ni A, B ama C, kwa sababu matibabu ni tofauti. Kama unakosa hemophilia A ambayo ni faktari namba 8, then tunakupea dawa ambayo iko na factor 8. So tunaita hizo dawa clotting factor concentrates.
Sasa hii factor 8 ni nini haswa?
So factor 8 ni proteins ambazo zimetengenezwa na unaweza kupewa isaidie mwili kutengeneza lile clot.
Na unapewa kupitia kudungwa kwa sindano.
Unapewa kwa mshipa. So tunatengeneza, tunaweka kwa sindano, tunakuwekea kwa mshipa na inatembea kwa mwili na inakusaidia real time wakati umeipata. So wagonjwa kama hawa, wakati ambapo tumegundua ni hemophilia ipi, tunawapea clotting factor ambayo inakosa, na the moment tunawapea, then unapata ile kuvuja kwa damu inaenda chini. Hiyo ni njia moja ya kusaidia. Njia lingine, wakati ambapo hatujajua ni hemophilia aina gani uko nayo, tunakupatia kitu tunaita fresh frozen plasma. Mtu akitoa damu, tunaweza kuzungusha hiyo damu na tutoe chembe chembe ambayo ni cells na tubaki na maji maji kwa damu. Hiyo maji ndio tunaita plasma. Hiyo plasma iko na clotting factors. Tukimpea mtu ambaye anavuja damu, anaweza kufaidika. Hiyo kuvuja inaweza kupungua kwa sababu sasa umepata factor 8 kutoka kwa mtu aliye nayo. Njia lingine ambalo tunaweza kutumia kutibu hao wagonjwa ni kutumia vitu ambavyo tunaita monoclonal antibody. Tumegundua kwamba mtu aliye na hemophilia akipewa factor, hii factor haikai kwa mwili kwa muda mrefu, inazuia tu kwa muda.
Inazuia tu kwa wakati.
Ikikaa sana, I think the best tunaita extended half life, inaweza kaa for 3 to 4 days na unaweza kuvuja damu, ya haitamaliza hata wiki.
Hata haimalizi wiki.
So tumetengeneza, kuna dawa ambayo tunaita monoclonal antibody. Moja inaitwa Hemlibra. Hiyo dawa ukipewa inaweza kaa kwa mwili mwezi mzima, lakini injection moja ni milioni 1, 1 million Kenya shillings kwa mwezi mmoja.
Kwa wiki moja, kwa mwezi mmoja. Kumaanisha kwa mwaka ni milioni 12.
Kwa mwaka ni 12 million. So tunapata haya madawa kama donation, tunapewa na donors kwa sababu Kenya hatujaanza kununua haya madawa. Hata hizi clotting factors ambazo tunapewa ama tunapewa wagonjwa, dawa ambayo inatibu mtoto mdogo ni karibu 50,000, na hiyo ni dawa within 3-4 days unahitaji tena kumwongezea, kwa sababu anaweza vuja tena. Ukikuja kutumia newer modalities ya matibabu ambayo tunaita gene therapy. So gene therapy tunajaribu kubadilisha gene yako, na hizi ni modalities ambazo zimeanza kupatikana sasa. Hatujaanza Kenya hizo madawa, lakini tuna matumaini kwamba tutaanzisha kule Kenyatta National Hospital baadaye kidogo. Yeah.
Haya, umeeleza sasa haya matibabu, na kulingana na hata hayo matibabu ambayo mtoto anapewa, mtu mkubwa anaweza pata ama ni kiwango kitaweza kupunguzwa?
Kiwango inategemea kilo ya mtu. So ukiwa na kilo kidogo lazima tukupee dawa kidogo. Ukiwa na kilo ya juu tunakupea dawa ambayo iko juu kidogo. Ndipo sababu nikasema kwamba dawa ya kutibu mtoto mdogo ni ya shilingi karibu 50,000 kwa sababu unatumia kiwango kidogo kushinda mtu mzima. Mtu mzima anaweza tumia hata dawa ya karibu 200,000 ama 300,000 ndio uweze kutibu, kuweza kuzuia kuvuja kwa damu. Huwa tunasema hivi, ugonjwa wa hemophilia ni ugonjwa ambao unazaliwa nayo, lakini wakati mwingine unaweza kupatikana nayo. Ulizaliwa vyema, lakini ukapatikana na hemophilia. Na hii inapatikana mara nyingi kwa sababu ya vitu ambazo tunaita danger signals. Signal ya kwanza kwa mfano ni wakati wa mama wanapoenda kufanyiwa operesheni ama mtu yote anapoenda kufanyiwa operesheni. Wakati unafanyiwa operesheni, wakati mwingine Katika harakati ya kufunguliwa, mwili una expose proteins ambazo zinafanana na clotting factors. Na wakati hizi proteins zinakuwa exposed na mwili haikuwa imezoea, ina produce antibodies. Hizo antibodies italenga clotting factors zako, na zikiziondoa wewe sasa unakuwa hemophilic. Lakini hemophilia yako sio congenital, sio ile ulizaliwa nayo.
Hii ulipata baadaye.
Sasa hii ulipata baadaye, tunaita hiyo acquired. Hiyo ni danger signal number 1. Danger signal number 2 ni exposure kwa maradhi kama tuseme kwa mfano ya infections. Umeshikwa na pneumonia, umeshikwa na HIV, umeshikwa na magonjwa tofauti tofauti tofauti. Zile proteins ambazo zinatoka kwa zile uchafu inaweza kufanana, they mimic clotting factors. Na zikifanana, wakati mwili una produce antibodies against these proteins ambazo ni za uchafu, kama zinafanana na your clotting factor proteins, pia hizi antibodies zina target your clotting factors. Na pia unakuwa na a reduction kwa ile clotting factors.
Unakuwa uko kwenye hatari.
Exactly. Jambo lingine la tatu, nitatumia tu haya mifano mitatu, ni kuwa na cancer tuseme kwa mfano, na zile proteins ambazo zinatoka kwa cancer cell, pia mwili inajaribu kupigana nayo. If part of the proteins ambazo ziko kwa ile cancer inafanana na clotting factors zako, katika harakati ya mwili kupigana nayo, pia itapigana na clotting factors zako. So that is how we acquire hemophilia. Acquire kama hukuzaliwa nayo.
Kama hukuzaliwa nayo.
Lakini pia kunaweza kuwa na mutation tu ya kawaida. Gene zako zinabadilika na unaweza kuwa na hemophilia. So haya ndio mbinu tofauti tofauti ambayo unaweza kuwa na hemophilia.
Na kulingana na takwimu za wagonjwa wa hemophilia humu nchini, wengi wako wapi? Ni wale ambao labda walipata baadaye ama ni wale ambao walizaliwa na huu ugonjwa?
Wale ambao walizaliwa nayo wana constitute almost 97-98%. Wengi ni wale walizaliwa nayo. Yeah. Na distribution ya hemophilia ni equal distribution. Hakuna community Kenya ambayo haina hemophilia.
Mtu yeyote anaweza pata.
Kuna equal distribution. 1 in every 10,000. Moja kati ya watu 10,000 wako na hemophilia. So ukiangalia population yetu ya watu karibu 50,000 ama milioni, sorry, karibu milioni 50, 55, inamaanisha tunatakana tuwe na watu 5,000 ama 5,500 ambao wako na hemophilia. Mpaka saizi tumeweza tu kuwafikia watu 1,000. Hiyo inamaanisha kuna watu wako kule nje na hatujawapata.
Wengi ni wale ambao hawajui. Haya, wakati sasa mtoto amezaliwa na huu ugonjwa, wataishi maisha ya kawaida hadi katika umri wa utu uzima, ama hali yao ya maisha ikoje? Ni wangapi wanafikisha umri wa utu uzima? Kwa sababu anaanza, iwapo amezaliwa nao na dalili hata imejulikana siku ya kwanza wakati anapozaliwa, kama kulingana na jinsi unaelezea, matibabu anayaanza akiwa katika umri wa uchanga wake.
Mdogo.
Ni wangapi wanafikisha umri wa utu uzima
Ndeza sema kwa ufupi kwamba wengi wanafariki. Kwa ufupi tu.
wakiwa na umri wa miaka mingapi?
Lakini tukiwachunga wataishi maisha ya kawaida. Kitu inahitajika ni sisi kama as a people tujue kwamba mtu anaweza zaliwa na hii ugonjwa, kwamba kuna Wakenya watazaliwa na hii ugonjwa, na kama serikali tuanze kuweka mbinu na mikakati ambayo tunaweza kuyatumia tuweze kuwagundua mapema. So testing ni muhimu. La pili ni kuhakikisha kwamba madawa yako. Tunajaribu kwa njia zozote kufanya kitu tunaita prophylaxis, kuzuia. Hutaki kuongojea hadi wakati ambapo mtu ameanza kuvuja damu kwa joints. Mtu anapovuja damu kwa joints mara kadhaa, hizo joints zinakuwa deformed. So unapata mtu ambaye ako na hii shida ana ulemavu. Mtu ako na ulemavu, unafikiria huyu mtu ni mlemavu wa kawaida, lakini kumbe ulemavu wake ni kwa sababu ya kuvuja damu kwa hizi mifupa.
Ni hemophilia.
Na hilo ndio shida mkubwa Kenya hii. Na watu wengi wanapogundua kwamba watu ni walemavu, wanawafunga kule, wanawaficha kule nyuma.
Wanawaficha.
Hautaki kumexpose. Na hii ni ugonjwa ambao ukipata dawa Unaishi maisha ya kawaida, unafanya mambo yako kama wengine, unaishi maisha ya kawaida. Matibabu ndio muhimu, na hiyo ni matibabu ya kuzuia kuvuja kwa damu, na ikiwezekana kama nchi tuweze kuanulia dawa waweze kuishi kama watu wengine. Now that UHC imekuja, tunaomba kwamba UHC isiwaachilia wagonjwa pia, ili waweze kuishi kama watu wengine.
Lakini pia utakuwa unatueleza iwapo visa hivi vingi vya vifo vya watu walio na ugonjwa wa hemophilia ni kutokana na kutojua ama ni hata kufahamu hemophilia ni nini au mahali ambapo wataweza kupata matibabu. Lakini kufikia hapa, mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea tuendelee na mazungumzo.